Unasalimika mtazamaji wa redio televisheni Ngoma ya Kivu na kutakia wikendi njema na karibu kupokea matangazo habari Swahili. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Jean-Marie Shokano Ale Moloto, na tuweze kuanza na habari hizi. Mtu mmoja amepoteza maisha na wawili wameumia vikali na kupelekwa hospitalini ili kuweza kupata huduma zilizo sahihi. Hiyo ni kisha shida iliyojitokeza wakati wa kazi za pamoja ama salongo zilizokuwa naendeshwa upande wa Isansa Major Vangu nao vijana wa mahali ambao kuna eneo walilogusa lilikuwepo mrija wa shirika la ugawanyaji maji na mrija huo ama tio iliweza kupasuka na kuwapeleka wote watatu. Bahati nzuri wawili walipona na mmoja alifariki. Davide Chikuru, mkurugenzi wa shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Ibanda, ambaye anatujuza habari hii, anaomba shirika Regideso liweze kutazama mirija ambayo inakuwa katika hali ya uharibifu ili iweze kubadilishwa. Mpishi pamoja na mtumishi mnamo restora ya mahali upande wa Kadutu, tukiwa mnamo kata Mosala, kijana mmoja amefariki. Huyu alipata shida ya kukosa hewa kisha kujifungia ndani ya nyumba wakiwa watatu, na wawili walibahatika kupona, lakini mmoja wa miaka 15 alifariki. Hawa walipatwa na shida ya kukosa hewa sababu jiko zilikuwa zinawashwa, chakula kiko jikoni na wanafunga milango na madirisha. Shirika la rahia upande wa Kadutu kupitia NDC ambayo inajulisha habari hii kupitia mnenaji wao Ale Mutiki, wanalaumu kuona bado wapishi wengi wanaendelea kutumikisha watoto wa chini ya miaka 18. Tukipiga jicho upande wa mtaa wa Bagira, tujulisha kwamba mwili wa mtu usiyekuwa na uhai wa miaka 33 umeokotwa mnamo ziwa Mugaba, tukiwa katika Aveni Nyakabera mnamo mtaa wa Bagira. Tumejulishwa habari hii na Wilfred Abamungu ambaye ni mnenaji naibu wa NDC jimboni Kivu ya Kusini, ambaye anabaini ya kwamba marehemu ameacha mjane mmoja na yatima watatu. Chanzo cha kufariki kwake hadi hivi bado hakijajulikana. Kanisa la Kristu nchini Kongo ya Kidemokrasia SSA imesherekea miaka 50 ya tangu kuundwa kwao. Sherehe za rambirambi zimeendeshwa kunako masomo ya Kitumaini tukiwa upande wa mtaa wa Ibanda, na nafasi hapo mkurugenzi wa Milapro Norbert Basengezi Katintima alihudhuria pia. Justini Mwamba kwa ripoti.
Miaka 50 hiyo imekuwa fursa kwa ajili ya kuchunguza yaliyotekelezwa, yaliyoendelea na pia tatizo ambayo imekumbwa SSC katika jimbo la Kivu Kusini. Kati yaliyotekelezwa panakuwa kupambaza habari njema katika nchi kadhaa, makanisa maelfu zimefunguliwa hapa na hapa katika bara la Afrika, university kama IEA pamoja ILPGL, shule za msingi, sekondari, hospitali na mambo kadhalika, vituo vya afya, zile za kijamii na mambo ambazo zimesaidia jamii kupata kuendelea mbele, vitu ambavyo vimeridhisha kiongozi wa Milapo Norbert Basengezi Katintima. Huyo amesema ya kwamba imekuwa ni hisia ya furaha kwa kazi ambayo SSC imetekeleza katika jimbo la Kivu Kusini.
Bale batu balikuwa na vision. Alors leo tuko na ile hopital na tuko na université. Mimi nawaza mtu mwenye alichezesha protestant kama shi tuko tu ba RAP na ba D4 bale bazee balitumika yabo kazi. Leo protestant iko na six hôpitaux. Leo protestant iko na president wa assemblée provinciale. Mimi kazi yangu ilikuwa kubainciter tu jua kuna mwenye nenda mbinguni na mgulu yangu inaishia pale, ni 50 ya amani.
SSC ambayo inajumisha makanisa kadhaa imekuwa na nyingi na ambazo zimejutiwa kwa ajili ya maadhibisho na mambo mengi katika jamii. Kiongozi wa SSC Askofu Levi Ngangura karidhishwa na kuona ya kwamba wamejitahidi kwa ajili ya maendeleo. Upande mwingine amealika wamoja na wengine kwa ajili ya kutumika katika amani kwa sababu imekuwa ni njia ya maendeleo mnamo siku zijazo.
Ni sherehe ambayo tumeifanya kwa kusherekea miaka 50 ya SSC tangu tulikamata hili jina la Eglise du Christ au Congo, sababu mbele tulikuwa tunasema Conseil Protestant au Congo, na ile ilianza 1970 na presidenti wa kwanza anaitwa Excellence Kembwa Jules Walumona. Halafu tulieneza hii miaka mwaka jana, lakini confinement ya corona haikuturuhusu kusherekea. Ndiyo maana tumefanya sherehe, tushukuru Mungu na tuombe Mungu, lakini hasa tuombe juu ya amani na maendeleo ya jimbo letu na province yetu kama namuna yetu ya kusherekea miaka 50 ya organisation yetu.
Watu kadhaa wamepewa tuzo na SSC kwa kazi ambazo wameendesha. Mfano ni ya kiongozi aliyestaafu wa SSC Askofu Jean-Luc Ndondo wa Mulemera, ama tena mchungaji Samuel Kabunga wa UTMC Park ambaye wamekuwa wamejitoa kwa ajili ya maendeleo ya SSC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka ya kwamba ni katika mwaka wa 2012 ndio SSC imeeneza miaka 50, ila kulingana na maradhi ya coronavirus sherehe imeendeshwa kwa mwaka wa 2021.
Shukrani Justin Mwamba kwa ripoti safi. Tuendelee na habari zingine, ni kwamba visa vipya vya COVID-19 vinaendelea kuonekana jimboni Kivu ya Kusini. Mnamo baraza la usalama la mawaziri lililoendeshwa, wanajulisha kwamba kuanza tarehe 4 hadi tarehe 10 Agosti mwaka tulimo, jimbo letu limerekodi visa 359. Swedi Basila, mnenaji wa government jimboni Kivu ya Kusini, anabaini kwamba baadhi ya harakati zitaendelea ili kuendelea kuziba njia dhidi ya wimbi la COVID-19 ambalo ni kipindi chake cha tatu. Gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje anapana muda wa masaa 72 kwazo shirika za Uchina zinazoendesha harakati za uchimbaji madini mnamo migodi mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini. Hawa wanaalikwa kujiwakilisha pamoja na vikaratasi vinavyowaruhusu kuendesha harakati za uchimbaji madini.
Mnamo kibarua kilichowekwa hadharani Alhamisi 12 Agosti 2021, mkurugenzi namba 1 wa jimbo anaweka kamisheni itakayohusika na kupekua vikaratasi vinavyoruhusu wale wote wanaoendesha harakati za kuchimba madini mnamo migodi. Watahusika na kupekua vizuri uchunguzi ili kujua ni nani anakuwa sahihi au la. Itahitimishwa tarehe 16 muda huo wa kujionyesha ambao wametolewa naye kiongozi wa jimbo Teokasi Ngwabidje, ambaye anabaini ya kwamba yeyote ambaye muda huo ataisha bila yeye kujitokeza atakuwa akilipa fidia na watamfungia harakati za uchimbaji madini mnamo migodi. Hatua hiyo imechukuliwa na gavana kisha mashirika mbalimbali ya raia upande wa Mwenga na Bukavu kuweza kupaza sauti kuhusu namna gani wa China wanakuwa wakichimba madini kiolela upande wa Mwenga, huku hawaheshimu hatua za kuchimba madini na patano walizosikilizana na wakaaji kuhusu kuchimba kwao madini. Mnamo kibarua hicho hicho, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje ameomba askari jeshi waweze kutoka mnamo eneo zote za uchimbaji madini jimboni Kivu ya Kusini.
Habari zingine ni kwamba ofisi ya bunge nchini Kongo ya Kidemokrasia imepana muda wa masaa 72 kwa makanisa yote ambayo bado hayajapana wawakilishi wake mnamo harakati za maandalizi ya kura nchini DRC waweze kupana majina ya watu wao. Wamesema mnamo kibarua walichoweka hadharani. Mnamo kibarua hicho wanajulisha kwamba makanisa ambazo ni 8 tayari 6 peke yake ndizo zimetuma majina ya wajumbe kunako uongozi wa bunge nchini Kongo ya Kidemokrasia, lakini makanisa 2 bado kutaja majina ya wawakilishi, likiwemo kanisa la Kikatoliki pamoja na kanisa la Yesu Kristu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Wanajulisha kwamba tayari endapo muda huo utaisha, basi itabidi waanzishe hatua zingine. Tarehe hii 14 hadi tarehe 17 siku ya pili ndio muda ambao wanatolewa ili waweze kutoa majina ya wawakilishi wao. Habari za kazi za pamoja ni kwamba Jemba Foundation imepana vifaa vya kufanya kazi za pamoja na kusaidia vijana wa mahali kuendeleza maendeleo katika eneo lao. Upande wa Panzi, sherehe za kupeana vitu hivyo zimeendeshwa mjini Bukavu majira ya asubuhi ya Jumamosi, wakati vijana hao walikuwa wakiendesha kazi za pamoja. Kwa mara nyingine, Justini Mwamba anaangazia.
Vyombo hivyo ni sururu, mpanga, beshe na mambo kadhalika ambayo wataruhusu vijana kwa ajili ya kuendesha kazi za pamoja na kutumika kwa ajili ya maendeleo ya Panzi. Vyote vinakuwa na shabaha moja, kurahisisha kazi za pamoja ili maeneo pate kuendelea mbele, kasema Theophile Iragi, coordinator wa Jemba Foundation.
Tuko Panzi tulikia accompagner ba jeunes mu cadre ya développement ya quartier yabo mais aussi ya province en général, parce que ni bajene benye wanajikaza sana kufanya maendeleo ya mwingine. Asa tukaona tuwezi baachilia vile, njo president fonda wetu kwa kidogo ambayo alikuwa nayo akaamua kututuma tukie tusindikize hawa bajene na mabêches, mipanga na magants za kuvala, mais aussi avec ma trident, mabêches, majembe za kutengeneza ama mwingine.
Kwa fursa hiyo, vijana wa Panzi wamesema asante kwa Jemba Foundation kwa kitendo hicho ambacho kinakuwa kuwahimiza vijana kwa ajili ya maendeleo ya mahali.
Tunafurahi, ni bitu ya lazima. Bila hivi vitu hakuna kitu tunaweza fanya. Hii caniveau haiwezi existe bila hii bêche, jembe ya meno na hibi kadhalika na magaa pia mabobele tunavunjani mikono. Kama unaileta hii ni kitu kikubwa sana, na asiye shukuru ni mukafri, ni mwizi kabisa, lakini inaonesha tunapokea bitu juu njo vyenye binatusaidiaka kufanya hizi makazi za développement communautaire comme vient juste de faire la fondation Jemba. Kweli tunashukuru sana, na isikuwe ya kwanza wala ya mwisho munakuya kutusaidia.
Fahamu ya kwamba Foundation Jemba imeendesha kazi za pamoja pamoja na vijana hao. Lengo ni moja, kufanya eneo ya Panzi iwe safi.
Kwa mara nyingine shukrani Justin Mwamba. Habari zingine ni kwamba jeshi la taifa linaendelea kuwafukuza waasi wote wanaosumbua wakaaji eneo mbalimbali mnamo jimbo la Kivu ya Kusini. Kama tulivyojulishwa naye Dieudonne Kasereka ni kwamba jeshi la taifa linaendelea kupambana na waasi Manyatura ambao ni wa Ngumino pamoja na Twirwaneho, ila vile vile Makanika na FNL ambao wanaendelea kusumbua wakaaji. Idadi kwa muda ya shambulizi hilo ama pambano hilo inakuwa upande wa waasi watu 14 wamepoteza maisha na watu 48 wamejeruhiwa, na upande wa jeshi la taifa ni watu 7 wamefariki na watu 8 wamejeruhiwa vikali. Wanajulisha kwamba pambano hilo limesaidia jeshi la taifa kupata silaha 14 aina AK-47 pamoja na vita aina nyingine ya silaha za kupambana vita. Ila vile vile Dieudonne Kasereka, mnenaji wa Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, anajulisha kwamba wamefanikiwa kumiliki kwa mara nyingine vijiji 12 ambavyo vilikuwa vinaanza milikiwa nao waasi Twirwaneho pamoja na Makanika. Tujielekeze upande wa Beni ambapo mpashaji habari Joel Mumbere Museveni ameuawa kwa mpanga na watu wasiojulikana usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Marehemu alikuwa kiongozi wa redio Biakato. Biakato inapatikana mnamo tarafa la Mambasa tukiwa jimbo la Ituri. Tulijulishwa habari na ambaye ni msimamizi wa chumba cha utungo wa redio hiyo Biakato, ambaye ni Mutoka Mbali, anayejulisha kwamba chanzo cha marehemu kuuawa hadi hivi kinabaki bila kujulikana. Mwisho wa matangazo Swahili kunako redio televisheni Ngoma ya Kivu. Msikilizaji uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati, Mungu akubariki, na hata wewe uliungana na sisi kunako YouTube tunasema asante.